Hayo yamesemwa na meneja wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba Edgar Maundi wakati anatoa taarifa ya operesheni walioifanya kanda ya Ziwa na kuzikuta dawa hizo zikiuzwa holela bila maelekezo ya daktari.
Mabinti wengi wamekuwa wakizikimbilia hizi dawa. Hizi dawa maarufu siku hizi zinaitwa kwa jina la P2. Sasa P2 ni aina fulani au hii levonorgestrel ni aina fulani ya homoni ambazo zinazalishwa kwa kawaida mwilini. Sasa unapotumia hii dawa, maanake unaenda kuvuruga ule utaratibu mzima wa uzalishaji wa homoni husika au vichocheo husika kwenye mwili. Mwisho wa siku sasa, inapohitajika binti apate ujauzito, kwa sababu ametumia hii dawa bila utaratibu, hapati tena ujauzito. Mwisho wa siku tunakuwa na watu ambao wanashindwa kupata watoto.
Aidha, Maundi anasema vijana wa kiume pia wapo hatarini kwa sababu wamekuwa wakitumia dawa feki za kuongeza nguvu za kiume kwa ajili ya tendo la ndoa.
Wanatumia hizi dawa kuongeza nguvu za kiume. Dawa hizi tumezikuta kwenye maduka binafsi ya dawa, zinaitwa Vega 100 au kwa kitaalamu Sildenafil Citrate Tablets. Dawa hizi na zenyewe hazijasajiliwa, lakini pia tumefuatilia kiwanda kilichoandikwa hapo hakipo duniani. Kwa hiyo moja kwa moja dawa hii nayo ni bandia.
Baadhi ya wananchi wamewaomba vijana kuacha kutumia dawa bila maelekezo kwa ajili ya usalama wa afya zao.
Na washauri vijana wengi au kina mama wengi ambao wanatumia dawa za kuzuia uzazi au kuzuia mimba ili asipate mimba, ni bora watumie kinga kuliko kutumia dawa, kwa sababu dawa zinaenda kuharibu mfumo wao wa uzazi. Kwa hiyo ni afadhali mtu atumie kinga, ajikinge tu ili ile mimba isipate kuingia kuliko kutumia dawa. Dawa zinaenda kuathiri. Kwa hiyo shauri wangu mkubwa kwa vijana au kwa wadada, kwa wamama kama mimi, wasitumie dawa, bora watumie kinga, wasitumie dawa za kuzuia uzazi.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.